Mtu yoyote yule utakayeshikana naye uone mambo yakienda vizuri, uone baraka zako zinaendelea kuja, uone milango inafunguka. Usikubali kutenganishwa na mtu huyo. Hakikisha umeshikamana naye, uende naye mpaka mwisho, kwa maana huyo mtu huenda akawa ametayarishwa kwa ajili ya baraka zako. Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Elisha alikuwa ameshakwisha kujua. Ni vizuri watu wa Mungu, si vizuri watu wa Mungu kuwa wamekufa kiroho. Ni vizuri watu wa Mungu kuwa alive, wawe wahai kiroho. Alikuwa anajua ya kwamba muda umefika wa mtumishi wa Mungu Elisha kuondoka, Eliya kuondoka. Hivyo akajua chochote kile ambacho anaweza kuniambia lazima niwe makini sana, kwa maana inaweza ikawa ni kuchengwa kwangu, ni kuachwa kwangu, na sitaki niachwe mkono mtupu, nataka niachwe na kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba wakaondoka pamoja, kwa maana alikataa, alisema ya kwamba kama roho yako iishivyo mimi sitabaki. Bwana asifiwe sana. Leo ninaomba ya kwamba useme ya kwamba mimi sitaachwa. Bwana asifiwe sana. Na kwamba Yesu Kristo alipokuita wewe, alikuita utembee na yeye. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kubaki nyuma, kubali kutembea na yeye popote pale anapoenda, wewe kubali kwenda na yeye. Endelea safari, kwa sababu mwisho wa hatima yako uko kwa mikono yake. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba na maandiko yanasema ya kwamba alipokataa wakaandamana, wakatoka Betheli na wakaenda mpaka mahali panaitwa Yeriko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipofika Yeriko, maandiko yanasema ya kwamba hapo vile vile akaambiwa ya kwamba sasa wewe baki hapa. Bwana asifiwe sana. Wewe baki wapi? Baki hapa. Yeriko ilikuwa na kitu inaashiria. Bwana asifiwe sana. Hata kwa huduma yake ilikuwa inamaanisha nini? Bwana asifiwe sana. Kwamba umeshikamana na yule mtu ambaye Mungu ameweka kwako, kwa maana kama ni yeye ndiye amebeba mafuta ile ambayo unahitaji, ndiye amebeba zile baraka ambazo unahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima ukubali na useme ya kwamba huyu mtu mimi siachani naye mpaka nione mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ninajua ya kwamba kile kitu ambacho mimi ninahitaji ni kuinuka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unafuatana na mtu wa Mungu ili aweze kuinua maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatufuatani na mtu wa Mungu tu tufuatane na yeye tukiwa tunaona tu ya kwamba ni vizuri tuwe na yeye. Tunafuatana na yeye kwa maana ana ufunguo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Wa kupandisha mtu kumtoa mahali na kumpeleka mahali pengine, ya kumuondolea kile kizuizi ambacho kinazuia mtu asiweze kusonga mbele. Huyo mtu wa Mungu akuondolee hicho kizuizi ili wewe uweze kusonga mbele. Walipofika Yeriko, maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa na hapa na wewe baki. Akasema kama vile roho yangu inavyoishi mimi sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo sasa ninauliza kana kwamba unaweza ukapata mtu ambaye ameamua ndani ya moyo wake, anasema ya kwamba na liwe liwalo, huyu mtu mimi sitamuacha, huyu Mungu mimi sitamuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Hiyo ushike hapo ya kwamba ni Mungu. Unasema ya kwamba huyu Mungu sitamuacha, maadamu ameniita tu, maadamu ameniita, maadamu amenichagua, huyu Mungu sitamuacha. Bwana asifiwe sana. Nitaandamana na yeye popote pale ataniambia niende, chochote kile ataniambia nifanye, hicho nitafanya. Na maandiko yanasema wakaondoka Yeriko. Walipotoka Yeriko wakaenda mahali panaitwa Yorodani. Bwana asifiwe sana. Basi hapo Yorodani, hapo ndipo mwanzo mpya unaanzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mara nyingi tulikuwa tunasikia kwamba ubatizo ulikuwa unafanyikia katika mto Yorodani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipofika Yorodani, ya kwamba Eliya akatoa vazi lake, akapasua njia, maji yakapasuka, njia ikapatikana, wakaweza kuvuka wote wawili. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo ninaongea na mtu ya kwamba kuna kuvuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kuvuka ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni wewe tu, wewe uamini Mungu useme ya kwamba kwa kweli hapo nimefika mimi, kuna mambo ambayo nimejaribu kuyafanya hayawezekani. Kumbe pengine ulikuwa umefika Yordani na kumekosekana mtu wa kukupasulia maji ili wewe uweze kupita, ili wewe uweze kuvuka, kwa maana Yordani inaashiria mwanzo mpya. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui ni wangapi ambao wamekuwa upande huu mwingine wa Yordani, sijui ni wangapi, lakini siku ya leo ninaongea na watu niwaambie ya kwamba kuna ujumbe mpya ambao Mungu amepeana kwa ajili ya mwanzo mpya wa mtu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye atakaa yuko tayari, mtu ambaye atasema ya kwamba mimi niko tayari. Maandiko yanasema ya kwamba wakati walipokuwa wakitembea, wakatokelezea watu njiani, wanawaambia kwamba kwani wewe hujui ya kwamba bwana yako anatwaliwa siku ya leo akuache asiwe mkubwa wako? Kwa hivyo ni lazima ufanye nini? Lazima uache kusikiliza watu ambao wanavunja moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu katika njia yako watakuja wakuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ataangalia hivi aanze kusema ya kwamba ai, hiyo umefanya zaidi. Wewe ni kujifanya wewe hata unaniaibisha. Bwana asifiwe sana. Kataa kuvunjwa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umeshikana na Mungu, we endelea kushikilia Mungu. Kile unafanyia Mungu, we endelea kufanyia Mungu. Wacha watu waongee, we jua kile ambacho unafanya. Bwana asifiwe sana. Usikubali mtu akuvunje moyo. Wakaja mara nyingine, wakaja mara nyingine, wakamwambia kwamba we unaachwa. Bwana asifiwe sana. We unaachwa, ni kuachwa unaachwa. We bwana yako anaondolewa, huyu hata kuwa mkubwa wako tena. Yeye alikuwa anajibu tu, anasema ya kwamba nyamaza, ninajua. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, wewe nyamaza, ninajua.
Wewe nyamaza.
Mwambie nyamaza, ninajua.
Wewe nyamaza najua.
Kwa maana hiyo sio good news. Hiyo si habari mpya. Nimesema ya kwamba wakati Eliya alianza mpango wa kuondolewa, Elisha alikuwa ni mtu wa kiroho pia. Alikuwa amejua. Kwa hivyo ilikuwa si habari mpya. Ndio maana anaambiwa na manabii, anawaambia kwamba nyamazeni nyinyi, hata mimi ninajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namba 2 ni kwamba nimesema ya kwamba jambo la kwanza ni ukatae kuachwa nyuma. Kama unataka kuingia kwa kiwango kingine kipya, kataa kuachwa nyuma. Namba 2, kataa watu wanaovunja moyo. Bwana asifiwe sana. Kataa sana. Mambo mawili ambayo nitakupatia leo. Nikwambie kwamba unapoomba, omba watu wawili katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Watu wangapi?
Huyu.
Wawili. Mtu wa kwanza ni mtu aliye na msaada wako. Bwana asifiwe sana. Unapoomba tu uombe Mungu ukimwambia kwamba Mungu, ninaomba unitumie watu walio na msaada wangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo maombi haiwezi kukosa kujibiwa. Namba 2, utaomba Mungu umwambie kwamba Mungu, ninaomba unitumie watu ambao niko na msaada wao. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe unakuja hivi, mimi sijui umekujaje. Huenda ikawa ni mimi niko na msaada wako, ama wewe una msaada wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hawezi kukuleta hivi hivi wewe. Hawezi kukutanisha mimi na wewe hivi. Hawezi kukutanisha wewe na huyu burebure, hapana. Ametukutanisha hivi akiwa na kusudi. Na makusudi ni hayo ya kwamba either uwe na msaada wa huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi inakuwa hivi ya kwamba wote wawili, anaweza kuja kwako akihitaji msaada. Na huyu mtu alikuwa anakosea tu mtu wa kumshikilia kidogo sana. Na kutoka hapo huyo mtu asimame, awe wa nguvu, awe wa msaada. Bwana asifiwe sana. Awe wa msaada kwako sasa. Ya kwamba sasa uliona kana kwamba wewe ndiye umemsaidia. Kumbe yeye ndiye alikuwa amebeba msaada wako mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simwambie kwa Mungu ya kwamba Mungu nitumie huyo. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na msaada wangu na mtu ambaye niko na msaada wake. Bwana asifiwe sana. Watu wawili, kwa maana mtu anakosa kuinuka sio kwa sababu ni mtu mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usidanganywe kuna mtu hapa hawezi kuinuka. Hakuna mtu hawezi kuinuka. Hakuna mtu hawezi kuwa hata akaandikwa kwa magazeti kwa mema.
Bwana asifiwe sana. Kitu kimekosekana ni msaada. Bwana asifiwe sana. Yaani siku ile wewe utapata ule msaada unahitaji. Mbona tutakuangalia kwa television? Tunakimbia kwa kipindi tuangalie anakujaga saa fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni msaada umekosekana tu. Na ndio maana nimekuambia kwamba ombi la kuomba ni kumwambia Mungu ya kwamba aliye na msaada wangu, Mungu nitumie. Bwana asifiwe sana. Na mimi yule ambaye niko na msaada wake asiendelee kuteseka huko aliko. Bwana asifiwe sana. Asiendelee kuteseka kule aliko, Mungu nikutanishe naye. Bwana asifiwe sana. Nakwambia mkikutana hivyo, nataka nikwambie kwenda utaenda. Ambia jirani yako utaenda.
Taenda.
Kwa maana wewe hujui ya kwamba ni nani yule ambaye ameletwa kwako. Ameletwa awe msaada ama nimeletwa niwe msaada wake. Bwana asifiwe sana. Na nimekuambia kwamba mara nyingi huwa ni yule mtu ambaye Mungu ameleta, anaweza kumleta akiwa na shida. Anakuja kwako tu hivi, anataka umsaidie. Ukishamsaidia akisimama namna hii, huyo mtu anakuwa wa msaada kwako wewe. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuangalia hivi ukashindwa. Siku moja